Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab Rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia katika somo linalosema babul aini, mlango wa kuondosha kijicho. Ikiwa mtu kapata hasadi, ikiwa mtu kapata kijicho, kadhuriwa na watu wabaya mpaka ikampelekea akawa anaumwa mtu yule maradhi makubwa sana kwa sababu ya hasadi na kijicho, basi yuktabul kitabu, utamwandikia hii barua hapa chini ipo, utaandika kwenye karatasi barua hii, kisha wayuallaku alaihi liman yadhurruhu ala tuyuri sui, kisha ukishaandika karatasi hii utamfunga nayo mtu ambaye kadhuriwa na ubaya, au utamtilia nayo katika mfuko wake mtu ambaye kadhuriwa na ubaya. Yubrau biidhnillahi taala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala atapona mtu huyo. Kwa kama mtu kadhuriwa na hasadi, kadhuriwa na kijicho, ana maradhi ambayo kafanyishiwa, basi utaandika dua hii hapa refu kabisa, kisha utamfunga nayo mtu huyo. Dua yenyewe ni hii hapa unavyoiona, kisha utamfunga nayo mtu huyo katika sehemu yake ya kiungo, au utamtia nao katika mfuko wake. Basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya siku 7 tu maradhi ya hasadi, kijicho yote yanaondoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka hii dua inshallah, mimi naweza nikakuandikia, nitafute kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukifanya hivi tu basi maradhi yako yote yanaondoka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.